Haya bwana, shughuli sasa zinaendelea kama kawaida na dirisha la usajili tunafahamu lipo wazi kwa hivi sasa. Vilabu vinaendelea kuweza kuangalia huku na kule, nani anawafaa na nani hawafai, nani asajiliwe, nani asisajiliwe, lengo likiwa ni kuweza kufanya fresh kwenye msimu mpya wa mashindano mbalimbali ambayo vilabu vitakuwa vina yashiriki. Klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa timu ambayo imeendelea kuweza kupambana kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa, na wamethibitisha kwamba wapo kwenye mazungumzo na kiungo wa kimataifa wa nchini Ghana anayecheza kule nchini Misri. Kiungo wa kimataifa wa Ghana anayecheza nchini Misri kule, Yanga wamethibitisha kuwepo kwenye mazungumzo naye kwa ajili ya kuweza kumshawishi au kwa ajili ya kuweza kumsajili, na tutamshuhudia mwezi wa 8 ligi itakapokuwa imeanza. Nafikiri ndo ligi kuu itaanza kwa msimu mpya wa 21-22. Mambo ni mengi sana na kila mmoja sasa amepania kuweza kufanya fresh msimu ujao. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha ni muhimu sana ili kuendelea kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Pia ukishare rafiki yako, wala sio deni wala sio kesi, mimi sina nongwa, kwa sababu kazi yangu ni kuweza kuzifuatilia taarifa na kuja kukujuza ama kuja kukufahamisha na uweze kufahamu kwamba kuna 1 2 3 ambacho kinaendelea. Dirisha la usajili lipo wazi na baadhi ya timu kama kawaida tunaona Azam wameendelea kuweza kusajili. Yanga nafikiri ni kwa sababu ya mchezo wa FA ambao ulikuwa mbele yao, ndio maana kidogo shughuli zilikuwa haziendelei. Sasa mchezo umemalizika na shughuli zinaendelea kama kawaida, ama kazi inaendelea kama kawaida. Hivyo tutarajia sasa kuona ile mikimbizano na tutarajia kuona watu kwenye kochi jeupe wakitambulishwa na wakisainishwa mikataba ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Wananchi, na wamethibitisha kuwa wapo kwenye mazungumzo Yanga na kiungo wa kimataifa wa Ghana anayechezea soka la kulipwa kwenye klabu ya Cleopatra inayoshiriki ligi kuu ya nchini Misri. Kiungo wa kimataifa raia kutokea nchini Ghana anayecheza kule nchini Misri katika klabu ya Cleopatra, ambapo Yanga wameripotiwa kwamba wapo kwenye hatua za mwisho kuweza kukamilisha zile taratibu zote ambazo zinatakiwa. Kwame Bonsu ili kumsajili ama ili kuweza kusajiliwa kwa ajili ya msimu ujao wa 21-22. Na taarifa za kuaminika kutokea ndani ya klabu ya Yanga zimeripoti kuwa tayari mabosi wa klabu hiyo wamekubali kuliweka jina la kiungo huyo raia kutokea nchini Ghana ambaye amesaliwa na mwaka mmoja kwenye mkataba wake wa kuweza kuitumikia klabu yake ya Cleopatra katika listi ya nyota wapya wanaotarajiwa kuweza kusajiliwa kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania bara. Anafahamika kama Bonsu, Kwame Bonsu. Kwame Bonsu ni kiungo ambaye yuko nchini Misri kule, na nukuu hapa kutoka kwenye chanzo cha taarifa, anasema hivi: ni kweli uongozi kwa kupitia kamati yetu ya usajili umekubaliana na maamuzi ya kujumuisha jina la kiungo huyo wa Ghana. Ni kweli uongozi kwa kupitia kamati yetu ya usajili umekubaliana na maamuzi ya kujumuisha jina la kiungo huyo wa Ghana Kwame Bonsu kwenye listi ya nyota wapya ambao wanatarajiwa kuweza kusajiliwa kwa msimu ujao. Hii ni baada ya kumfuatilia na kugundua kuwa ni miongoni mwa viungo bora Afrika, lakini pia ni kiungo mwenye uzoefu mkubwa na michuano mikubwa, akiwa tayari ameshacheza kwenye timu kubwa kama Esperance ya nchini Tunisia, lakini pia ameshacheza Asante Kotoko ya nchini Ghana. Hiyo ni CV ndogo tu kuhusiana na mchezaji huyo au kiungo huyo Kwame Bonsu, na namna ambavyo kamati ya usajili ambayo imemfuatilia na kuweza kujiridhisha kuona kwamba anaweza kufaa kwa matumizi na ni mchezaji ambaye amecheza vilabu hivyo vikubwa, kwa hiyo ana uzoefu hata kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu Yanga msimu ujao au msimu huu mpya Unaoanza hivi karibuni wanatarajiwa kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji pia ni muhimu sana kuweza kuangalia ile listi au orodha ya wachezaji wanaweza kuisaidia klabu kwenye mashindano, kwa sababu ni mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakutana mabingwa peke yao. Kwa hiyo ni mtihani kidogo ambao au ni kitendawili ambacho Yanga wanatakiwa kuweza kukitegua na kutumia vyema dirisha kubwa hili la usajili ambalo lipo wazi na litafungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 8. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa klabu ya soka ya Yanga Thabiti Kandoro amesema kuwa kwa sasa tumesitisha kwa muda kujihusisha na masuala ya usajili kwa kuwa bado haya sawa. Anasema kuna wengine walikuwa bado hawajawekwa kwenye ile orodha na nafikiri walikuwa wakiangalia kuhusiana na mashindano ya FA, lakini sasa imeshakwisha kuweza kumalizika kwa sababu walikuwa wamenukuliwa hapa. Anasema kwa sasa tumesitisha kwa muda kujihusisha na masuala ya usajili kwa kuwa bado tuna kibarua cha mchezo wetu wa fainali wa kombe la FA dhidi ya Simba ambao tayari umeshakwisha kuweza kupigwa, na anasema masuala ya usajili baada ya mchezo yataendelea. Kwa hiyo kazi sasa inaendelea kama kawaida ya kuweza kusajili ama kuweza kuona wachezaji gani ambao watafaa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi ya Tanzania bara. Yanga bwana wamepania kuweza kufanya vizuri kwa sababu yale aliyoyasema kwamba yatafanyika msimu huu imekuwa tofauti, kwa maana kwamba ikiwemo kutoa ubingwa wa ligi kuu yalikuwa ni malengo ambayo wamejiwekea, ila mwisho wa siku hayakufanikiwa. Na pia mambo yalikuwa ni mengi, ulikuwa kuna kufukuza kocha hapo katikati. Kwa hiyo msimu mpya nafikiri mambo yataenda vile ambavyo inatakiwa, mipango tu ikienda kama ambavyo wanapanga, basi kazi itakuwa rahisi zaidi kwa upande wa Yanga, na pengine tutaishuhudia Yanga yenye ushindani mkubwa kwa msimu mpya wa 21 22. Big up sana kwa Elipidius Linus, Elipidius Linus anasema wape salam. Haya, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu pia big up kwa Margaret Mvungi. Big up sana kwako Margaret Mvungi. Alafu pia big up sana kwa Husna Hassan. Husna Hassan anasema wape salam sana, Yanga ni timu ya wananchi. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana kwako Husna Hassan. Na pia nitoe big up kwa mtu anafahamika kama Francis Mhagama. Big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako, mimi kazi yangu kuyapitia na kuyafanyia kazi au kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kutuandikia. Jiunge kwa kusubscribe.